Bana, timu yetu nzuri ndio hii hapa right now kwa watu wazuri. That's why unacheki PerfectoTV kuweza kuchekecha kwako zile stories zote tatu kali ambazo zimedrop katika kodi ya Bongo Tanzania Entertainment. Naitwa Perfect Crispin na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV nitakupa nafasi ya kuona wakati CHID BENZ anatoka Rehab. Vile vile Abdulkiba mdogo wake Alikiba leo atazungumzia kwa nini kujiunga na klabu ya Simba ambayo ilikuwa inamtaka achezee ligi kuu. Na kwa taarifa nzuri kwa washikaji wote ambao wanatamani kumuoa Lina, leo nitakupa siri. Vile vile Rich Mavoko amezungumzia aina ambayo kama WCB ungeitumia basi asingejiunga nao. Baada ya kuweza kucheck headlines, hapa ni teme details kupitia PerfectoTV. Bana, kama unakumbuka vizuri, wiki mbili zilizopita nilikupa nafasi ya kucheki video ya CHID BENZ wakati anapelekwa Rehab. Sasa leo nataka nikupe nafasi ya kuweza kumcheki CHID BENZ wakati anatoka Rehab. Take a look.
Wanaojua kabla ya safari ya Ulaya, kwa wanaojua kuhusu madawa ambao wanajua kweli madawa, mteja akikaa siku 3 bila kutumia madawa au kutumia kitu chochote, wanaoelewa wanajua hali gani anakuwa nayo. Kwa hiyo mimi nimekaa siku 3, alafu nimeongeza siku nyingine 28, sijui 29, nimekaa siku zote hizo, nimekaa bila kutumia chochote, nimekaa ndani fresh, sijagombana mtu, sijamtukana mtu, sijaenda tofauti na mtu, niko poa, niko fresh. Kwa hiyo challenge zangu mimi ni jinsi gani haya maneno nayoongea na hivi ninavyochukuliwa, nisije nikayaongea baadaye tena kwa mara ya pili kwamba isemekana nimerudiwa au nimerudiwa tena natumia tena. Kwa hiyo hii leo ndio the last day naongea kuhusu hivi. Nikija kuongea tena maanake nakuja kuongea kwa ajili ya future, kwa ajili ya vijana wengine waache kuyatumia, kwa ajili ya watu wengine waachane na mambo hayo kutumia.
Na design mchongo mzima ndio ulikuwa umekaa hivyo. To drop katika story nyingine. Bana, tumeweza kushuhudia baadhi ya ndoa za mastaa wa Bongo Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava na pia kwenye upande wa Bongo Movie. Hasa inawezekana ni mmoja kati ya machizi ambao au mshikaji ambaye unatamani sana kuja kumuoa Lina Sanga. Hasa taarifa ikufikia ni kwamba sasa hivi Bishosti afikiri kabisa kuolewa. Yaani anachowaza sasa hivi ni kuwa na kibendi kidi huyo hapa. Lina anapiga story na PerfectoTV.
Sana sana nafikiria sana mtoto kuzaa. Naona matukio mengi sana sana ambayo yanatokea kwenye ndoa, nawaza kila nikikaga nikifikiria swala la ndoa, nahisi kuchanganyikiwa. Yeah, ila tu mwisho wa siku naona mimi ni mdada na kuwa mkubwa almost miaka 26, inabidi ni familia pia, mamangu anahitaji mjukuu na nini. Nafikiria sana hivyo vitu. Najua sometimes mamangu pia anafikiria ndoa, heshima mwanamke ni ndoa, sawa. Sio kwamba hawapo wanaotaka kunioa, wapo, lakini naona kama hapana, sio waoaji kabisa. Yaani mtu anakudanganya danganya kwa ndoa alafu atakuchumbia alafu mwisho wa siku anajisahau, ndo basi. Kwa zile story, alichumbiwa na fulani, akachumbiwa hata ndoa haikufika, akachumbiwa, da, zile zinaniuma. Sasa sidhani kama ni story nzuri. Bora tu ionekane alizaa basi. Mimi nikifika miaka 30, yes, yani hapo niko tayari kuolewa kabisa, kukaa kwenye ndoa kama mke, kuwa na mtoto hata kesho. Sema sawa kuzaa naye jamani. Sio lazima mtu fulani, no, isiangalie sasa hapo kwenye maumbile, naangalia ni nani, si kwenye uzuri sasa. Yani baba, yani atakuwa baba, umenielewa? Ndio unaweza ukazaa ukapata huyo handsome unayemtaka, sawa, ukapata mtoto. Yeah, ana uwezo kuwa baba na kulea familia yangu.
Dasi ni kupitia PerfectoTV. Bana, ikiwa ni zaidi ya wiki mbili toka Rich Mavoko ajiunge na lebo ya WCB, anasema kwamba yani kama WCB ungeenda na ile engo ya kumpa gari na nyumba basi angewachomolea, asingejiunga nao. Kwa nini? Rich Mavoko kupitia PerfectoTV.
Kikubwa ambacho mimi nimeangalia ni biashara yangu kufika sehemu fulani, kwa sababu unajua tunapofanya kazi na watu wengi kuna vitu vingi unakuwa unapata tofauti kufanya kazi peke yako. Na pia terms zao zilikuwa zimekaa sawa kabisa kwamba tutafanya hichi na hichi na hichi kwa mwaka mmoja, tutafanya hichi kwa mwaka mwingine, tutafanya hichi. Kuna vitu ambavyo vinabadilika kwenye biashara. Wangekuja kwa njia kwamba watanipa gari au nyumba, kwa kweli ingekuwa ngumu. Na sio kwamba wangekuja, kwa sababu mimi na wao hamna mtu alomtafuta, ni kati tu ya maongezi tumekutana. Lakini pia wameonyesha kwamba wana nia ya kufanya tufanye biashara, tusifanye hii iwe sehemu ya mtu kumsindikiza mwenzake kwenye Utajiri. Hapana. Tu abu, yani mimi sisemi mtu asichukue. Msanii unapoambiwa kuna gari na nyumba ukapapatika uende ukasaini mkataba, jiuliza anayekupa anakuwa na nia gani na hivyo vitu. Kwa hiyo wewe unashindwa kupigana ukavipata hivyo vitu. Unaambia gari, mimi gari nayo. Nataka nyumba, nyumba nayo, au sio? Hata kama sky mimi anakaa ndugu zangu, anakaa mamangu, lakini sasa ndo nyumba nayo. Kwa lazima tuangalie biashara yetu inafika wapi, au angalie biashara yako inafika wapi kwa miaka fulani. Bidi wewe unaishi kidogo na mipango pia. Inasaidia kwa sisi vijana kuishi kwa mipango, kwamba mwaka huu na mwaka ulioisha nimeishi tofauti, yani nimekuwa nimetumia kiasi gani au nimepoteza kiasi gani, kimeingia kiasi gani, nimebadilika nini. Yeah.
Na chapter 255 kupitia PerfectoTV inafunga na story ya mdogo wake Ali Kiba, namzungumzia Abdul Kiba. Inawezekana ndio angekuwa mchezaji wa kwanza kabisa Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava kujiunga na ligi kuu ya mpira Tanzania, kwa sababu klabu ya Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kabisa kuweza kumhitaji, lakini ni kwa nini kujiunga nao tena? Abdul Kiba anapiga story na PerfectoTV.
Yani ni kweli ningekuwepo na shida kweli ya kuweza kufika huko, nilikuwepo basi mimi ndo msanii wa kwanza naonekana naenda kusajili Simba. Ila kwa kuwa mpira kwangu natumia kama mazoezi, sikupenda kufika huko kwa sababu naona ningepata wakati mgumu wa kuzitumia kazi zangu. Ya, kwa sababu ningeamini mziki bado na uhitaji na una nafasi kubwa sana kwangu mimi, na ningejikuta mpira pia unanihitaji, ingawa kwa muda mchache natumia kuwajibika kule, ikiwa nafikiria sana upande huko of course. Lakini sikuwa tayari kwa sababu ambazo haziko sawa. Nao sikuwa nao karibu kihivyo ili kuwaonyesha siko tayari, kwa sababu ningejaribu kujikuta natamanishwa, naambiwa vitu ambavyo vingeweza kunifanya niweze kuwa karibu nao. So nadhani nilifanya hivyo kujaribu kuonekana siko karibu nao kwa kuonekana siwezi kujoin nao, kutegemea hichi ninachokifanya siwezi kukipoteza.
Design ndo mpango mzima umekaa hivyo leo kupitia PerfectoTV kwa stori zote kale ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuzicheki ambazo zimedrop katika kodi ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza kunicheki kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com pamoja na facebook.com/perfectcrispin. Vile vile unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat ambayo ni Perfect Crispin. Vile vile kila siku unaweza kupata stori zote kali kama hizi hapa za entertainment kupitia www.perfect255.com.